Mambo Aisha?
Nani na Aisha sasa?
Basi mimi naona tu nakaisha.
Mimi ni Linet Mtembei, sawa?
Wow, Linet Mtembei.
Yes.
Jina kama dadangu Linet. Nakwambia umeweza uko aje?
Niko poa.
Mimi naitwa Vituko za Difre ama Difre. Unaweza niita Difre.
Jifri, kajina kazuri. Wow, Jifri.
Hai. Jina hiyo ndio jina yangu. Manze na venye nakuonanga huku unakwanga umeweza, unakwanga umenifurahisha, yaani unakwanga umenifanya kila kitu. Yaani unafanya hadi usiku silali.
Wow.
Naona tu ni kama mimi yenyewe nafurahi kwanza hii yenye umeweka hapa.
Ukweli? Ah.
Nakwambia inanifurahishanga kila wakati, nakufikiriaga tu nikiona unapita, mimi nakufikirianga kila wakati. So sijui ni kama roho yetu ina connection, tuna sparks.
Ya, ni kweli juu pia mimi nimewahi kuona mara moja tu, lakini unajua nisingeweza kukusimamisha, lakini kwanza hiyo jina imeniweza.
We Nyakundi, mama amesema ukuje umuonyeshe mahali uliweka remote ya TV.
Hey, ati nani?
Ukuje, kucha umuonye Kanyakundi kucha mama nakuita.
Karatiga.
Nyakundi.
Mama ngote ngokorangiriere.
Nyakundi. Kwani wewe ni Mkisii?
Mama ukorangiri.
Eh,
Ngo
Karatiga, karatiga.
mimi si kama ni Mkisii hapana, mimi na
Ngoja.
Nyakundi mama nakuita amesema ukuje umuonyeshe mahali umeweka remote ya TV.
Mkisii Nyakundi. Alafu wewe mimi naita Dipri. Eh, sijui.
Buda unachachisha manze.
We Nyakundi, Mimi hata siwezani na hasira za Wakisii.
We sana chachisa nini na mama amesema ukuje umuonyeshe mahali umeweka remote.
Alafu pia mimi ni Mmeru, alafu sasa wewe ni Mkisii. Hizo hasira zitawezana, hata tutauana baba. Sipendi Nyakundi.
We kuja tu tuende uonyeshe mama mahali umeweka remote.
Buda manze umeharibu.
Nyakundi hapana.
Unarudi kuogana na huyu. Hata mama alisema hataki watu wanavunga vitambaa kwa kichwa.
Ah, wewe enda unaitwa na mamako.
Ona huyu, ndambia mama.
Mtoto wa mama huyo. Mtoto wa mama. Dipre, mtoto wa mama Nyakundi.